Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yake. Karibu tuzungumze mengi ya kimichezo, lakini kubwa ni kuelekea tarehe 25. Je, wanazengo wanasemaje? Wenye mpira wao wenyewe wanazungumza nini kuelekea tarehe 25 siku ya dabi? Lakini kabla ya haya yote tarehe 15 kushuhudia mchezo mwingine wa kipekee sana, mchezo ambao ni walala salama kati ya Tanzania Prison dhidi ya Young Africans, lakini Ken Gold dhidi ya Simba Sports Club. Niko na moja kati ya mashabiki na wanachama wa muda mrefu sana wa Simba.
Miaka mingi.
Hapa tuko na Bwana Roger, shabiki wa Simba. Roger kama Roger, na ni muda mrefu hatujai kuonana, ingawa leo uko nje ya jezi ya mnyama umekimbiza kidude eh?
Niambie mambo vipi?
Umekitoa eh?
Shwari. Lete maneno. Twende maneno.
Ungekiacha kaka eh?
Lete maneno.
Ah, hujiamini katibu.
Lete maneno.
Katibu kitambo sana Roger.
Niambie. Kitambo sana ndugu yangu.
Upo?
Mambo mengi mjini hapa, pita pita hapa na pale. Maisha yamekuwa lazima tupambane vijana. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu kumsamia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana.
Na katikati kwenye dabi pia ukawa ushiki simu kakimbia.
Mechi sio wameharibu wao wenyewe. Dabi
Nani kaharibu Roger? Mbona mnawapa lawama watu?
sio kwamba sisi dabi tuliitaka. Dabi tuliitaka na tulikuwa tunataka kucheza dabi, lakini wao ikawa milongo ikawa mengi, visa vikawa vingi, mara viongozi wajiuzuru, mara wadai hela zao, mara vitu vingi vikawa vingi sana hapa katikati. Mechi ya kwanza ilikuwa tarehe 8 ikavurugika, ikaja ya pili.
Sasa hapo kwenye kuvurugika hapo nani alivuruga?
Ukiangalia kisheria uvuruga ni Young Africans.
Lakini mlitakiwa kuleta timu.
Sawa?
Mkala ndugu.
Nisikize basi kwanza. Sheria iko hivi. Mwenyeji alikuwa Yanga. Sawa? Simba ndio mgeni. Kisheria lazima Simba aende kwenye pitch, afanye mazoezi, afanye rehearsal, amalize kesho fanye game. Sasa ubaya ulitokea wakazuiliwa njiani nje pale. Ndio ugomvi kwanza ukaanzia hapa. Lakini kumbe watu haiwezekani.
Lakini haikuwa sababu yenyewe kukimbia.
Simba mwanzo wakati yeye ndo mwenyeji, mbona Yanga alimruhusu?
Simba waungwana.
Waliruhusu. Kwa hiyo maana tu ni uhuni, ni mambo ambayo yalifanyika ambayo sio ya kiungwana, si mambo ya kimpira, si mambo ya football. Uweze mkaandaa dabi, afu dabi unajua ina vitu vingi sana. Afu ina mashabiki wengi wanatoka mikoani, nje ya nchi, watu walipia mahoteli, magesti. Afu leo unaambiwa dabi haichezeki kwa mambo ambayo yani si hayana vichwa wala miguu.
Ghafla miguu.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo havina weledi katika soka letu la Tanzania. Mwisho wa siku ikapangwa tena siku nyingine tarehe 15. Na pia ikaenda ikavurugika. Yaani mambo masuala wanadai, masuala wanafanya nini, mambo vitu gani? Milolongo imekuwa mingi sana. Hii yote mimi nalaumu sana uongozi wangu wa mpira wa Tanzania TFF, sababu wanakosa kuwa na msimamo. Taasisi kama ya TFF inatakiwa wawe na msimamo. Mtu ambaye anaruka matakwa ya kanuni za mchezo apewe adhabu. Sawa, wasiangalie ukubwa wa hizi timu.
Nyie mngekubali kupokea adhabu tarehe 8
Kaka, lazima ukiruka matakwa lazima upewe adhabu. Ili
mngekuwa tayari kupokonywa alama tatu.
kama una makosa unapokonywa tu. Kama una makosa unapokonywa ili kuheshimu taasisi ya mpira Tanzania. Taasisi ya mpira ni kubwa zaidi kushinda vivyo sema nanga. Lakini watu wanakaa katika media wanatamba wao wakubwa kushinda TFF, kushinda nini? Ina maana wana nguvu kubwa zaidi. Lakini mimi nataka kuambia kitu kimoja. Wanamuona sana Karia. Karia wanamuona sana Karia, wanamuonea sana. Karia kafanya makubwa sana katika mpira wa Tanzania. Amefanya vitu vikubwa sana. Mnyonge mnyonge, lakini haki yake tumpe. Ni mtu ambaye kapambania timu za taifa zimeona tunafanya vijana wanacheza nje, lakini dakika za mwisho sababu karibia uongozi unaisha, wao ni hao wamchafue na wamuone kama ni mtu ambaye hafai. Yanga achukua ubingwa matatu mfululizo chini ya Karia, chini ya bodi ya kina Mguto na kakangu na nili Kasongo, lakini leo wao hawafai, wajiuzuru watoke ili mambo yaendelee. Lengo na nini? Lengo waeke watu wao, mipango yao iende. Ahmed Ally alisema kwenye peji yake aliandika, ina maana hao nia yao pale wakae watu wao ili mipango yao iende. Sasa mpira wewe ndio hivyo. Tanzania ni imekuwa ya 4 kwenye ubora wa ligi yetu. Sasa ligi yetu itashuka kwa ajili ya watu fulani. Haiwezekani. Ina maana hao watu wana nguvu kushinda TFF, kushinda kina Karia ni kitu ambacho hakina uledi, ni kitu ambacho sio sahihi kwenye mpira wa Tanzania. Dabi mara mbili zinaahirishwa. Huoni gharama.
Simba iliweka kambi juzi hapa kwa hiyo dabi ya tarehe 15, lakini mambo yote yametokea ovyo. Lakini mimi nashukuru sana serikali yangu chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuwaita viongozi wa pande zote mbili na kuongea nao ili kuelewana na kukubaliana kwa ajili ya mchezo wa dabi. Lakini mpaka dakika hii Simba hawana tamko lolote ambalo waliotoa. Wamekaa kimya. Ina maana ukiona mtu mzima amekaa kimya, hiyo kuna jambo ambalo lipo kubwa linalokuja kufanya. Lakini mimi nataka kuomba tu uongozi wangu wa Simba wakubaliane na ya mambo na amani. Umeingia gharama kubwa kuandaa timu hiyo kambini, lakini imepotea. Lakini ili kulinda heshima ya rais wetu, na kwa sababu tutakwenda kwenye uchaguzi wa marais na madiwani na wabunge, basi jambo lifanyike, mechi ipigwe, atakayeshinda atakuwa bingwa.
Mko tayari?
Tucheze tu ili kulinda heshima ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kaona mbeleni itakuwa vurumai, itakuwa kubwa, ugomvi utakuwa mkubwa, watu watakuwa waelewani, na watu wanaenda kwenye dabi, wanaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo lazima vitu vikae sawa na mambo yaishe. Mimi nataka kukuambia tu uongozi wangu, ukimya wao umeleta masuala mengi sana kwa mashabiki na wapenzi wa Simba. Wengi wanakuwa na masuala makubwa, kila mmoja ajue nini ambacho kinachofanya nini kinachokuja kutokea. Lakini heshima ya kina Francis Magoli, kina Murtaza Magoli, wote tunawaomba wawe na hekima itumike ili dabi icheze na ifanyike.
Sawa sawa.
Yes.
Bwana Roja, mbali na dabi mna mchezo mwingine dhidi ya Ken Gold tarehe 18. Pengine labda unaiona Simba yako katikati hapa ikienda kupoteza mahesabu yao ama kutoka nje ya malengo ya ubingwa msimu huu?
Kwanza tumejipanga na tuko tayari kwa hizo mechi mbili za kesho kutwa na nyingine inayokuja. Ni mechi ambazo Simba lazima apate pointi 3 ili kuhakikishia ubingwa msimu huu. Ni mechi ambazo hatuwezi kuzifanyia masiala. Ukiangalia Ken Gold tayari washashuka daraja na wengine watashuka daraja, lakini sisi hatuangalii hilo. Football ni football tu. Unaweza ukamdharau mtu ukasema sababu utalii hayupo kwenye ramani, msimu ujao anashuka, ina maana akaja vipi mara ukasali aidha akakufunga.
Akakung'ang'ania.
Kwa hiyo lazima timu yangu imejiandaa na timu yangu leo imeingia kambini leo kwa kujiandaa kwa hizo mechi. Ni mechi ngumu, ni mechi za ushindani, lakini kubwa zaidi tupate pointi 3 ili mambo mengine yaendelee. Na inshallah Mwenyezi Mungu yupo. Tupambana mechi zilizobakia zote tatu, tupambane kwa kupata pointi 3 ili kutetea ubingwa wetu wa msimu huu.
Mnaiona Simba ikienda kunyanyua taji la ubingwa msimu huu?
Tuna uwezo huo na nia yetu tunayo na malengo pia tunayo. Ndio maana tulitaka sasa dabi ichezwe. Mechi hizi mbili mimi zote nashinda. Ni mechi ya mwisho itakuwa na Young Africans. Ni mechi ya maamuzi na imani kombe itakuwa liko uwanjani. Kwa hiyo kama timu yangu tumejipanga na tuko tayari kupata pointi 3 kila game ili kuwapa furaha na Simba, ili kuwapa furaha wapenzi na wadau wote wa Simba popote walipo.
Watu wanadai kuna joto linaendelea kufukuta ndani ya klabu ya Simba mpaka sasa hivi. Tusubiri kuona moshi tu ukitoka, then watu wajue nini kinaendelea. Roja, wewe ni mtu wa karibu sana ndani ya klabu ya Simba. Tuambie kwa jinsi ambavyo unafahamu mambo jinsi anavyo flow ndani ya klabu. Ni kweli kuna sintofahamu ndani ya Simba?
Ya kuhusu dabi, kuhusu nini?
Kuhusu dabi.
Amna, unajua tamko limetoka juu ya serikali. Ina maana mpaka sasa hivi viongozi wako kimya na hamna mtu yote ambaye aliongea lolote kuhusu mechi hii. Kwa hiyo lazima ilete sintofahamu na lazima ilete watu wanakopo hawaelewi nini cha kufanya. Lakini mimi na imani tu kwa busara za Simba na hekima za Simba na uongozi, hii mechi itafanyika. Kutoka nini? Wezi mama kashaweka saa, mama kashasuluhisha. Ina maana wao hawezi wakapinga. Ndio kuna watu wana doubt mechi fine, timu fine isiende. Kuna wengine timu fine iende. Kwa hiyo pamekuwa pana mvutano umekuwa mkubwa. Maana mpaka dakika umeona kumetulia. Lakini mimi tu ushauri wangu nataka tu kuwaomba tu viongozi wangu wa Simba Sports ni watu wa mpira. Basi wakae chini watafakari, waliamue kwa weledi na kwa ufasahi ili timu iende uwanjani tucheze, haya mambo yaishe, tuangalie kama msimu ujao unaokuja. Ni vitu ambavyo vinavyouma na vinavyosikitisha, na kila mtu anasema Yanga ndio anayependelewa na kila mtu anaona kama Yanga ndio kipesa cha umbele, lakini utulivu upatikane, amani ipatikane, dabi ichezeke, shughuli imalizike.
Asante Roja.
Shukrani.